Kuna wakati niliwahi kumtembelea Askofu Gwajima kanisani kwake Dar es Salaam. Wakati huo alikuwa anasali kwenye kiwanda kinachojulikana kama Tanganyika Packers. Kama sikosei, inawezekana sehemu hiyo alikuwa ameazimwa tu na serikali, na ilipofika wakati akaambiwa ahame. Huenda na huko alikohamia hilo eneo pia ameazimwa na serikali. Ni mawazo yangu tu, nawaza hivyo baada ya hii sintofahamu ya kanisa la Gwajima kufungiwa kuabudu mahali walipokuwa wanaabudu. Na walipoenda mahakamani, mahakama ilisema msajili wa vyama hajalifungia usajili kisheria kanisa la Gwajima. Sasa tunajiuliza, hawa watu wasiojulikana wanaomzuia Gwajima kuabudu mahali alipozoea kuabudu ni kina nani? Ndipo tunakuja na wazo, pengine hajanunua sehemu husika, kwa hiyo hana hati miliki ya eneo mahali ambapo wanaabudu. Vinginevyo kama angekuwa na hati miliki mambo yangekuwa vinginevyo. Ni wazo tu. Ndipo nikaja na wazo hilo pia baada ya kuona rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan akiambatana na rais mstaafu Mheshimiwa Kikwete walipoenda kwa kishindo kwenye sehemu ya kuabudia inayoongozwa na Mwamposa. Kwangu mimi niliitafsiri hiyo kama njia moja ya kumwadhibu Gwajima ambaye pengine alipewa eneo la kuabudia na akathubutu kuuliza maswali magumu kwa serikali kwamba wale watekaji ni kina nani wanaoteka watu na kuwapoteza? Je, watoto wa viongozi wakipotea, viongozi watafurahi? Swali hilo ambalo liliulizwa na mbunge wa Kawe ambaye ni Askofu Gwajima na bado ni askofu, na iwe pengine sehemu ya kuabudia waliazimwa tu na serikali. Ndipo nikawaza, je, inaweza ikawa hiyo ndio sababu ya rais kwenda tena kwenye kanisa la Mwamposa ambaye pia na yeye inawezekana sehemu anayoabudia haimiliki, lakini amepewa tu kama bakshishi na serikali ili na yeye arudishe mkono kwa kuwa chawa wa serikali ya CCM, akiwaunga mkono hata kwa maovu wanayoyafanya ya kupoteza watu. Hatujamsikia Mwamposa akikemea chochote kuhusu hilo. Je, waumini wa Mwamposa wakitekwa na wapotezwe, wapatikane msituni, wametobolewa macho, Mwamposa atasemaje? Au yeye Mwamposa hawajui hata waumini wake na wala hawajali, na anachojali yeye ni kuwakusanya mahali pa dharura, awauzie mafuta, atajirike yeye, baadaye abuni mbinu za kuwakanyagisha mafuta, wengine wateleze waanguke wakanyagane, wengine wafe, na mambo yaendelee. Isitokee haya yanayotokea kwamba rais anaenda kwenye kufungua hema la Mwamposa ili kuwaelekeza wale waumini wa Gwajima kwamba sasa kanisa linalokubaliwa na serikali ni hili la Mwamposa, Na lile la Gwajima limefungwa, na sababu ni kwa sababu Askofu Gwajima aliuliza maswali ya msingi. Na pia hata kwako ndugu yangu Mwamposa, Rais Kikwete alipoongea kwenye ile uzinduzi wako wa hema, naye alisema hajaona hema kama hilo, kwa maana ya kwamba anashangaa mbona hema linakuwa ni la gharama kubwa na ni kitu ambacho kinaweza kuondolewa wakati wowote. Kama una hali nzuri na serikali na wanakukubali kwa wewe kuwa chawa, basi ungeongea na Rais Samia wakuuzie eneo hilo ili ujenge kanisa. Ukizindua sasa, sio kuzindua hema, iwe ni kuzindua kabisa jengo lililojengwa. Ni wazo langu tu hilo. Barikiwe sana.